Lakini sasa tunapomwangalia mtumishi wa Mungu Daudi, amepitia shida nyingi sana, ameishi na maadui mengi sana, amepigana vita kwa muda wa miaka 40. Sijui wewe una miaka ngapi, lakini popote ulipo, kila unaponisikiliza, ukae ukijua ya kuwa Daudi amepigana vita kwa muda wa miaka 40 na hakuna siku yoyote ambayo amekufia vitani. Amezeeka akafa akiwa ni mzee, akazikwa pale ambapo babu zake na baba zake walizikwa. Sasa huyu Daudi huyu ambaye amepigana vita muda wa miaka 40 ametumia mbinu gani mpaka ikafika wakati sasa akamiliki malango ya adui? Hebu tuone kitabu cha Zaburi, Zaburi kubwa 3 mstari mdogo wa 6. Daudi ana neno la kusema. Hebu tumuone anasema nini. Zaburi 3 kubwa mstari mdogo wa 6. Katika Zaburi 3 kubwa mstari mdogo wa 6, Daudi anasema hivi: sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga kinyume changu, ama waliojipanga juu yangu pande zote. Daudi kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia ni kwamba alikuwa na ujasiri. Ujasiri ni silaha moja ambayo inasaidia mtu kufunga malango ya adui ama kupambana na malango ya adui. Sasa Daudi anasema mimi sitaogopa makumi elfu watakaojipanga kinyume changu, kwa sababu najua ya kuwa Bwana atanilinda. Daudi kweli alikuwa ni shujaa, naye amepigana vita vingi, na baada ya kuwa amepigana vita vingi, pia alikuwa na maneno ambayo alikuwa ameyaweka ndani ya moyo wake. Kwanza, kitu ambacho kilikuwa kinaitwa uoga alikuwa amekiondoa ndani yako. Na wewe unaposikia kitu ambacho kinaitwa adui, adui mara nyingi yeye huwa hana kubwa ambalo anakuogofya nalo, bali anatumia silaha inayoitwa uoga. Unaambiwa adui ni kama simba angurumaye, ananguruma akitembea akitafuta tafuta mtu ili amwangamize. Unaambiwa ni kama simba angurumaye. Unaposoma kile kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, adui ni kama simba angurumaye. Lakini maandiko yanasema ni kama simba, hayasemi ya kuwa ni simba. Sasa adui siku zote wewe unapomtazama, unatazama unaona simba, lakini maandiko yanasema yeye siyo simba, yeye ni kama simba. Sasa hiki si kitu halisi, huyu si simba halisi, bali anatumia ile mfano ya simba. Ndio sababu anakutishia kila siku, ndio sababu anakumiliki. Lakini ukiwa na kitu ambacho kinaitwa ujasiri, kitu ambacho kilikuwa ndani ya Yoshua, kitu ambacho kilikuwa ndani ya Daudi, nakwambia ya kuwa utaweza kumiliki malango ya adui. Na ndio tunaona kweli hakika watu wengi wamemiliki malango ya adui, ni kwa sababu walijua ya kuwa ujasiri ni nini, walijua namna ya kutumia uwezo walio nao ni upi, na walipotumia huo uwezo wakaweza kumiliki hayo malango ya adui. Hebu tuone maandiko matakatifu yanasemaje katika habari ya kumiliki malango ya adui, kwa sababu hilo ndilo fundisho ambalo nimesema ya kuwa leo nitaliongelea. Tunaposoma kitabu cha Zaburi, Zaburi kubwa 23 mstari mdogo wa 4, Daudi bado anaendelea kusema, kwa sababu huyu Daudi ni miongoni mwa watu waliopigana vita vingi, wakienda wakirudi salama. Daudi anasema katika Zaburi 23 mstari mdogo wa 4, anasema naam, nijapopita katikati ya nijapopita, nitarudia, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hayo ndiyo maneno ambayo Daudi aliyasema. Kweli tunapoangalia hayo maneno yana ushujaa ndani yake, kwa sababu anasema naam, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu adui kazi yao ni kufikisha mabaya kwa wanadamu. Sasa Daudi anasema mimi sitaogopa mabaya, kwa sababu anajua gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Anajua ya kuwa Mungu ndiye mfariji mkuu, Mungu ndiye mtetezi mkuu, Mungu ndiye anayewanyamazisha maadui, Mungu ndiye anayefunga vinywa vya simba. Sasa Daudi alipokuwa ana maneno hayo ndani ya ufahamu wake, hapo ndipo alipoweza kupigana vita akiwa na ujasiri mkubwa. Sasa tunaona Daudi kwa sababu hiyo ameshinda vita, akapigana vita vingi, akaenenda katika njia hiyo na mwishowe hakulemewa kabisa. Pengine nitumie